Amen.
Marggie Dawn, tukiwa tu pale kuna huu wimbo kwa tu dakika moja hivi, huu wimbo Nena Nami.
Nikiwa msichana mdogo nilifahamu kwamba siku moja nitaolewa. Na lakini nilipenda sana nikiolewa nimtumikie Mungu. Kwa hiyo nilimtafuta Mungu sana niweze kuolewa na the right person, mtu sahihi, mtu aliye wangu. Na before nikutane na mume wangu, kuna wengine nilikutana nao tu. Na mmoja mwenye nilikutana na yeye nikafikiria labda tunaweza tukaishi pamoja. Na lakini moyoni mwangu nikawa na feel kuna kitu tu ambacho
Hakiko sawa.
hakiko sawa. Lakini sikujua ni nini, kwa sababu alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anapendwa na kila mtu. Na nikikutana na watu wananiambia, hey, huyo kijana ni mzuri, ako sawa, sijui nini, American height, ako na umbo, sijui nini, unaelewa? Lakini ndani ya moyo wangu nilitamani kuwa katika mapenzi ya Mungu ili niweze kumtumikia baadaye. Na nikamchukua mpaka nyumbani, wazazi wakamuona na tukapanga kuoana, tukapanga mpaka harusi, tukatangazwa tunaoana. Na lakini kulikuwa na lakini ndani ya moyo wangu.
Haukuwa umeridhika.
Sikuwa nimeridhika na sikuelewa ni kwa nini, maana ni mtu ambaye alipendwa sana na watu. Pale nikamwambia Mungu, ninakuomba unene nami. Jambo hili ninaliweka kwako. Ninakuomba Bwana unene nami. Kuna stanza nimesema ya kwamba nimechoshwa na sauti za watu. Ninataka unene nami, uniongoze katika njia zako. Bwana nena nami. Na nikawa ninamuomba Mungu, nikimwomba Bwana unisaidie, nikae katika mapenzi yako, niolewe katika mapenzi yako ili niweze kukutumikia hata baadaye.
Na mshaenda nyumbani.
Tushaenda nyumbani, bado ninamuomba Mungu. Sikufeel kama nimechelewa. Sikufeel kama hata kama nimempeleka nyumbani ama watu wamejua mchungaji ametutangaza tunaoana. Sikuja mahali ambapo nilifeel kama nimechelewa. Na lakini niliendelea kumuomba Mungu, niliendelea kumwamini. Kumbuka huyu kijana alikuwa anapendwa na kila mtu. Na kwa hiyo nikajipata katika ile nafasi ya, na mimi pia nimejiweka kwa ile kiatu ya kumpenda.
Wewe ndio umeangukia pia.
Nimeangukia, nimeanza kuona ni mimi sasa, unaona? Na lakini ndani ya moyo wangu nilimtamani Mungu aniongoze.
Anene.
Na hatukwenda sana, kitu kikatokea na tukapart ways. Na lakini ilikuwa na kwa njia ya amani, hata ni kama hatukujua imeisha aje. Na lakini namshukuru Mungu sana, sio kwa sababu mimi ningali hai, na lakini ni kwa sababu bado nimeendelea kuokoka, nimeolewa na mume wangu ananisaidia kumtumikia Mungu. Na lakini inahuzunisha sana kwa sababu yule kijana alikufa miaka miwili imepita. Na kwa hivyo ninamshukuru Mungu kwamba Bwana alinena nami, akaniongoza. Bwana akawainua wanawake ambao walinishikilia, wananiombea. Watu ambao nakumbuka wakati ninang'ang'ana kuolewa na yeye. Kuna mama mmoja aliniambia kwenye gate ya church yetu. Akaniambia, Marggie Dawn, unang'ang'ana sana kuolewa na huyu kijana. Na labda mume wako ako kwenye pombe, ako kwenye baa saa hizi anakunywa kabisa. Gojea Mungu. Na nikwambie, wakati huo mume wangu hakuwa ameokoka, na wakati huo ndiye alikuwa anakunywa pombe ya kupindukia. Hatukuwa tumeoana, lakini yeye ananiambia wakati huo, kipindi hicho, miaka hiyo, alikuwa anakunywa pombe kupindukia. Nikasema, lo, kumbe Mungu anaweza akanena na moyo wa mtu. Kumbe Mungu anaweza akaongea na wewe. Nakumbuka huyo mama alivyoniambia, acha kuhangaika. Mume wako yuko kwenye baa anakunywa, mngojee.
Au kumrushia mkono kumwambia, wewe mama unaniambia nini?
Hapana, mimi sikuwa na tabia ya hivyo kwa sababu mimi nilijua kwanza nilitoa maisha yangu kwa watumishi wa Mungu. Nilikuwa msichana ambaye anakanywa, anasikia. Na namshukuru Mungu kwa sababu kukanywa kwangu na kusikia kwangu kulinisaidia. Kuliniokoa, ningekufa, ningepotelea mbali.
Kijana alifariki kwa sababu gani?
Alikuwa na ugonjwa. Sipendi kumuongelelea kwa sababu alikuwa tu ni kijana ambaye alinipenda. Na he went to be with the Lord. May he rest in peace.
Amen.
Amen.
Marggie Dawn, kuna mtu anasikiliza pale nje, ni msichana, ni kijana, na anaona muda wake umepita, anaona kabisa matumaini ameyapoteza.
Hebu zungumza na huyu msikilizaji.
Katika Isaya Biblia inasema ya kwamba wakati utakapofika Bwana atafanya. Na cha msingi ni kumwamini Mungu na cha msingi ni kumwomba Mungu. Kwamba na kwanza kujitoa kwa Mungu. Unajua kama haujajitoa kwa Mungu utakuwa worried, utafadhaika moyoni mwako. Na lakini kama umejitoa kwa Mungu unajua this is the plan of God for my life. Yani mpango wa Mungu ni mimi kuwa single saa hii. Nikitarajia wakati wa Mungu ukifika, Bwana atatenda. Na that is the promise. Bwana, samahani, Bwana ameahidi hivyo kwamba at the right time he will bring it to pass.
Will make things beautiful.
Na Biblia inasema katika Habakuku, it may tarry but it will come to pass.
Yeah.
Una understand?
Yeah.
Na mimi niseme ya kwamba tusifadhaike mioyoni mwetu. Biblia inasema ya kwamba tumwamini Mungu. Na ukiweza kumwamini Mungu hautafadhaika. Na hata kama mafadhaiko itakuja haitakumeza, utaendelea na utasonga mbele. Ukimngojea Bwana siku moja atatimiza.
Amen. Neno lako la mwisho, kwa maana muda wetu umetupa kisogo. Labda muziki wako tunaweza upata wapi, na pia neno lako la mwisho kwa msikilizaji.
Unaweza kupata music yangu kwenye YouTube, Marggie Dawn utapata pale, na Facebook utanipata Marggie Dawn Singer. Na ninaomba kwamba tuendelee kuongea, tuzungumze one on one ili uweze kunijua zaidi na zaidi. Na kuna neno moja tu ambalo labda naweza kuliongea kwako na likakusaidia likakusave. Tupatane pale YouTube ama Marggie Dawn Singer kwenye Facebook.
Amen. Asante sana kwa kukubali mwaliko Marggie. Na labda pale kando na muziki unafanya nini? Wewe ni mfanyabiashara, uko na kazi?
Nashukuru Mungu pia niko na kampuni inaitwa Dawn Break, iko pale Facebook. Tunafanya events. Ukitaka harusi, ukitaka kufanyiwa kitu mzuri, ingia pale Dawn Break ama wasiliana na sisi na tutakusaidia. Amen.
Kwa hivyo ukienda nikikualika kwa kanisa nisipokupa fare, uko na mahala unategemea?
Kabisa, niko na mahali pa kutegemea. Na ninawakaribisha nyote. Ikiwa uko na harusi ama kuna jamaa unajua anataka kufanya harusi, tafadhali come pale kwa Dawn Break, tutakusaidia. Sisi Mungu ametuinua watu walio waaminifu, tunafanya kazi kwa uadilifu wote, tukiprotect jina la Kristo.
Amen. Anaitwa Marggie Dawn. Kibao pale Umwaminifu, wamekupa kingine pale Nena Nami, pia Hosana, na ambacho ni kibao hii ni pia ni national anthem, utapata kwa makanisa mengi. Kila praise and worship inaimba uwimbo ule wa umwaminifu, uwimbo Hosana, Marggie Dawn. Msikilizaji, asante sana kwa kuendelea kusikiliza Biblia Husema Broadcasting. Studioni nimekuwa na Marggie Dawn ambaye ni msanii na ambaye tulikuwa tunamfahamu siku ya leo. Asante sana Marggie kwa kukubali mwaliko, maana ni wengi unaoalika na wakwambia acha niangalie schedule na hata wewe kujibu. Asante sana.
Ninashukuru Mungu.